Naendelea kusisitiza na kuwa tunapaswa kufanya kazi kwa kuzingatia taratibu, miongozo, kanuni na sheria zilizopo ili kufanya kazi kwa uadilifu, kwa ufanisi na kuleta tija katika kushughulikia wananchi wetu au kuhudumia wananchi wetu. Kwa kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu yetu, kila mmoja wetu kwa nafasi yake na taaluma yake afanye kazi kwa uadilifu na kuhakikisha kwamba wananchi ambao wametupa dhamana basi wanaweza kupata huduma bora na iliyotukuka. Napenda kuendelea kuwakumbusha kwamba sisi kama viongozi tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka mitano, yaani 20 hadi 25. Katika kufanya hivyo, tutakuwa tumetenda haki katika nafasi zetu ambazo tumepewa sisi na wananchi ambao wametudhamini, lakini pia tutakuwa tumetimiza ahadi na miongozo ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo chama ambacho tunakitekeleza ilani yake. Katika kipindi cha robo ya nne mwezi Aprili hadi Juni 2022, Halmashauri ya Wilaya ya Chunya kupitia sekta zikiwemo za utumishi, kilimo, ushirika, mifugo, uvuvi, maliasili, afya, maendeleo ya jamii, elimu, fedha na mipango zimeendelea kufanya majukumu mbalimbali. Utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha Julai 21 Juni 22. Waheshimiwa madiwani, ndugu viongozi na wataalamu pamoja na wageni waalikwa, Halmashauri ya Wilaya ya Chunya imepokea jumla ya shilingi bilioni 5.9 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya na utawala. Miradi hiyo ipo katika hatua mbalimbali katika maeneo ambayo nafikiri sisi ndiyo tunasimamia. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22, Halmashauri ya Wilaya ya Chunya imefanikiwa kukusanya mapato yetu ya ndani yenye jumla shilingi bilioni 5, hali iliyopelekea kuwa ya pili kimkoa. Naomba tujipongeze. Lakini pia waheshimiwa madiwani pamoja na wageni waalikwa na wananchi ambao tuko hapa, ni wazi kwamba mabadiliko haya katika makusanyo yetu ya ndani yametupa faraja kubwa sisi kama viongozi wenye dhamana ya kazi hiyo ambao tunafanya kazi hiyo, lakini pia imetupa faraja na imani kwa watendaji wetu ambao ndio wasimamizi wa shughuli hizo ambazo tumewakabidhi. Rai yangu ni kuendelea kutoa ushirikiano wa hali na mali katika kuendelea kufanya hayo ili kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inakusanya mapato yake kwa kiwango ambacho kipo kwenye bajeti na ili kuweze kufanikisha yale yote ambayo yamewekwa kwenye bajeti, hasa miradi ya maendeleo ambayo tunaitekeleza.
Nafasi niweze kuuliza swali. Nitakuwa na swali la A na B. Swali A. Je, halmashauri ina mpango wowote wa kununua gari ya maji taka ili kusaidia kupunguza adha ya vyoo vilivyojaa, pia kuwa chanzo cha mapato kwa watu watakaokuwa wanahitaji huduma hiyo? B. Je, halmashauri yetu ina mpango wowote wa kimkakati kununua skaveta kwa ajili ya kusaidia kufungua barabara za mitaa na vitongoji, kwa sababu imekuwa changamoto kwenye maeneo yetu ya barabara kutopitika?
Nichukue nafasi hii kujibu maswali mawili ya papo kwa papo kama yalivyoulizwa yenye sehemu A na B. Sehemu ya kwanza nitaka kujua mpango wa halmashauri wa ununuaji wa gari taka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu hatukuwa na bajeti yoyote ya ununuzi wa gari ya maji taka, kwa maana mwaka ambao tunauanza sasa 2022/23. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyokuambia, tulikuwa na lori letu lile lingine la halmashauri ambalo sasa hivi limeshafanyiwa matengenezo makubwa. Lori lile tutaenda kulibadilisha sasa na kuwekea boza ambalo litakuwa linatumika kwa ajili ya kuzolea maji taka. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tayari leo tumepokea kibali tayari kwa ajili ya ununuzi wa lori jipya la halmashauri ambalo lori hilo Fedha yake tayari tumeshatenga, ni kwamba tulikuwa tunasubiri kibali tuweze kulipa. Kwa hiyo lori kununua kwa lori jipya litakuwa ni mbadala wa lori lile la zamani ambayo tutatumia sasa kwa ajili ya uzoaji wa maji taka. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali hili ni juu ya ununuzi wa excavator. Labda niseme tu ni mitambo ya kutengeneza barabara, na nilishapata dondoo hizi kutoka kwa baadhi ya waheshimiwa. Mwenyekiti, nikuthibitishie kwamba baraza ni hili na ndilo linalopanga jinsi ya kukusanya na jinsi ya kutumia. Kwa kuwa wao ndio wamelileta, kazi ya mkurugenzi ni utekelezaji wa hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwa bajeti ijayo ya 23/24 tutatenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kutengenezea barabara.
Majibu nafikiri tumeyasikia waheshimiwa, na sasa kazi yetu kubwa ni namna ya kusimamia maelekezo, kwa sababu kama nilivyosema, nyinyi ndio wenye dhamana, nyinyi ndio wenye maamuzi na nyinyi ndio wenye kutafuta fedha. Kwa kuwa kauli ya mkurugenzi ni kukubaliana na hoja ya waheshimiwa, basi sisi kwenye vikao vyetu tuendelee kukumbushia ili mwaka kesho hii hoja ije iweze kupata utekelezaji. Kwa kweli tutakuwa tumefanya jambo kubwa ambalo litatusaidia kurekebisha barabara zetu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi nashukuru mkurugenzi kwa hatua ambayo umeona hili ni jambo jema. Tuombeane tu ili tuweze kupata fedha za kutosha za makusanyo ya ndani ili tuweze sasa kutimiza agizo hili. Asante sana.